Sasa kete mbili zikainuka juu, wakakutanishwa nazo watu. Hizo ni kete tu mzee. Du! Binti akajua imeisha hiyo. Kuna mtu anakuja nyuma ya binti, kwanza akamkataa nyuma yake, akamwai wa nyuma ya binti. Binti ashangaa mtu anaruka kavu nyuma yake. Anamsogeza. Jambia inapita wa! Ashikagi wanawake huyu jamaa. Leo kwa mara ya kwanza anaruhusu mwanamke amshike pia. He! He! Kimbembe.
入宫
Wanavunwa. Akanyanyua jambia na hapo ndipo akakubali kumshika binti sasa ili kuondoka kwenye hizo ruba. Binti akatulia yani kama mwanamke kabisa, lakini kumbuka naye ni kimbembe kingine. Akavunga mvungo. Anamtizama, huyo ndo mwanamume ambaye alivyotoka kule nyumbani kwao aliambiwa aje aolewe naye. Na ndio mwanaume ambaye sasa alikataa kumuoa akati akiwa amevaa kinyago. Binti akasema sintovua kinyago mpaka miezi 6 atakapoisha, niangalie huyo ndoto za mwanaume wangu ni upi wa kunioa. Anarudi anakutana naye uso kwa uso. Anajikuta sana ingia kwenye ile kitu inaitwaga communication human skills. Hiyo kibinadamu ipo kabisa. Yaani unakuta unafanya kitu ambacho ufikirii kufanya, lakini unakuta sasa unafanya.
人世里凝望你，
Akapeleka mkono wake kwa mara ya kwanza kabisa, akamshika binti.
影徒随愁自
Tena taratibu, akimshangaa macho yake na nywele jinsi ilivyokaa, na hata ngozi yake pia imekaa vizuri, na macho yake pia yanavutia vile vile.
不用来浪费，与其夜无忧，
Akamuona kama ni mpya kabisa, kama hajawahi kumuona. Ndugu yake yule ambaye anamjua alipofika akashangaa kwa mdomo na macho.
为百姓而归也算。
Bodyguard anambia, brother, ndugu huyo, usilisema ushiki wanawake wewe, leo umeshika.
你可以碰女人了。来送。
Sachini jumba lote hili.
哎，啊，七哥，你怎么可以碰女人了？
Brother, uliniambia uguse wanawake, leo umemgusa, alafu umemgusa ukamng'ang'ania vipi?
少东家，没事。
Misi, uko salama?
龙月，这里肯定被人盯上，我们必须马上离。
Ndugu yangu, tafadhali, target imeshajulikana kwamba mimi niko hapa. Sasa tufanyaje? Ambia basi itabidi tubadilishe jumba hili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu binti ndo anayetafutwa. Kwa hiyo target ishajulikana. Kwa yale manyamera washamjua binti mahali alipo. Sasa mtoto wa kike akiwa anaondoka pale anaenda zake nyumbani, alipitia karibu na jumba moja ambalo linaitwa Gisenyi, yani sehemu ambako kunakuwa kuna wanawake wengi na wanaume usiku. Lakini pia alihisi kama anafatwa vile vile. Sio.